I have said that the zygote is reddish in color. Ukiangalia kwa microscope, it is red. Why red? The presence of the red color is an indication that life has begun in the mother's womb. Hello? That is why huwa tunasema ya kwamba abortion is a crime. Na kama uliwahi pitia process kama hiyo, ambia Mungu akusamehe. Kwa sababu you took away someone's life. The first thing that happens in the womb ni the formation of a zygote. Na that zygote ni red. Na hiyo red is an indication of blood vessels tayari zimeanza kujiunda. Kile kitu Mungu anaweka ndani cha kwanza ni damu, kwa sababu tayari ameipea maisha. Na Leviticus 17:14 ndio ikasema ya kwamba the blood of a living thing, every creature, wewe na mimi na ng'ombe, is in its blood. Bwana asifiwe sana. Why? Kwa sababu damu inanena. Hiyo uhai wako ndio communication tower ambayo ina remind Mungu ya kwamba bado niko hai. So therefore, hata ukinyamaza usipotukuza Mungu, maisha yako yenyewe yanakuhukumu. Yanaambia Mungu ya kwamba Mungu akiangalia communication tower yake, anaona kuna kitu kina blink cha green, kumaanisha ya kwamba you are still connected to life. Bado wewe uko hai. Na mwenyewe akiona ya kwamba uko hai lakini hauongeangi na yeye, na siku yako iki-expire anakuja kuiswitch off. Wewe unaenda. Why? You want us to read the Bible? Maana maandiko imesema ya kwamba wakati ambapo Kain, muuaji wa kwanza, alipoua ndugu yake Abel, Biblia inasema ya kwamba maana tazama, damu ya ndugu yako inanililia kutoka chini. Sio tu kwamba damu ndio ilikuwa inalia. Mungu alikuwa anaona signal ya mtu wa maana imepotea. Kwa nini signal ya mtu wa maana imepotea? In fact, wakati alikuwa anaona signal ya Abel haiko, akakuja kuuliza Kain, wewe ulikuwa na ndugu yako, wapi ndugu yako? Akaambia Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Na kumbe Mungu anamuuliza kitu ambacho anaona. Alitaka angalau Kain hata aseme ukweli, lakini Kain anajaribu kuficha, na kumbe ajui ya kwamba the owner of life is God. And already the life is speaking ya kwamba kuna mtu, sio kwamba nimekuja haraka namna hii, kumaanisha kwamba kuna wakati watu wanapelekwa mara moja kwa Yesu hata kama Mungu hajawatarajia. So that means ya kwamba if you kill, if you abort, you have taken someone's life prematurely. Hello? Wadada, sio wadada peke yake, hata wandugu, ukifacilitate kupeana hizo dawa, mtu aenda flash, you are also a murderer. Bwana asifiwe sana. Sababu wandugu, kuna wakati ile unasikia mndugu anasema, hey, guess what? No, but I'm pregnant. You're like, hey, I don't think if we are ready for this. What are you not ready for? Common sense tells you that a mature man and woman, when they come together, the two become one, but they will bring a product. So why shouldn't you be ready about that product? Bwana asifiwe sana. Hello? Hiyo najua ni ya uchokozi. But it is true. So a man out of his own mind, yeye ndio wa kwanza kufika pale Ndovu Chemist. Sio ndovu hii yetu, wasinishtaki because this thing will be on media. Natoa kwa mfano, anakimbia kwa chemist. Anasema nipatie hizo dawa zinaitwa nini? Zinaitwaje? Eh? Eh? Zinaitwa pills. Ziko na jina. Lakini sio tu pills. Anyway, hatuna haja ya kuzijua kwa sababu utaenda kuua. Hatutaki uue. Bwana asifiwe sana. Ukianguka kwa dhambi, wacha kufunika. That is why watu wengi, unapata watu wengi tumbo zao hawapati watoto kwa sababu kuna damu walipoteza, kuna maisha walimaliza mapema, na hiyo maisha ikaenda kuwashtaki mbele ya Mungu. Kasema ya kwamba damu ya ile ambayo ilimwagika inanililia kutoka katika ardhi. Sasa Wandugu na wadada, si tutembee tu katika utakatifu na tuamini tu Mungu. Na hii mwili ambayo inasumbua, si Mungu tu atusaidie tuiweke under control, kwa sababu hii mambo ikifanyika na ujipate ya kwamba sasa nikishahubiri hivi, ujipate ya kwamba umeweza kuanguka katika dhambi hiyo, don't go and abort trying to hide, kwa sababu if you do that, katika macho ya wanadamu umefanikiwa, but mbele za Mungu you have only covered. That sin will not go away. It will continue haunting you. Now, kwa hivyo tumeelewa ya kwamba the blood of someone is life, and the life is in its blood, according to the book of Leviticus 17:14. Now, it is very dangerous to treat the blood of Jesus kama nonsense. Hello? Biblia inasema ya kwamba maana damu ya Yesu ilikuja ili iondoe dhambi zetu. Now, Kiingereza kinasema for the remission. Remission maana yake ni kuondoa, to remove. To remit is to remove. So the Bible says that the blood of Jesus remitted our sins. It did not cover, it remitted. So therefore, this is a very expensive blood. Do you know that treating the blood of Jesus like rubbish will make you suffer in hell? And the Bible says, watu wanasema ya kwamba dhambi zote ni sawa. Dhambi zote sio sawa, na mimi nakwambia kuanzia leo. Naenda kusoma Bible. Unaweza sema kuna watu wanaimba hakuna dhambi ndogo. Hao wanakuanga ni watenda dhambi wamekuja kuimba hiyo wimbo. Mbele ya Baba dhambi zote ni sawa, mbele ya Baba. What are you telling us? That hata sisi wenye tunafanya dhambi kidogo tunafanana na wewe ambaye unafanya dhambi yako hiyo kubwa. We cannot be the same. Hiyo ni wimbo wa kujijustify matendo yako mbaya. Ushawahi ona mtu anafanya vibaya anasema after all sisi wote tumepungukiwa na utukufu. After all sisi sote ni masafara. Yeye ndiye anasuffer zaidi. Why? It is written in the Bible. Let's read the book of Hebrews chapter number 10 verse number 29. Hebrews chapter number 10 verse number 29. The blood of Jesus. Na kama uko pale tafadhali nirahisishie kazi because we want to finish. Hebrews 10:29 inasemaje? We don't have readers in this church. Here is the microphone. Aha.
Mwaonaje? Haikupasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyanga mwana wa Mungu?
Sikia. Soma kwa sauti.
Mwaonaje?
Songesha microphone kwa mdomo.
Mwaonaje?
Aha.
Haikupasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyanga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwa kuwa ni kitu ovyo,
Aha.
na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Thank you. Wachia hapo. Ya kwamba wale watu wanaodharau damu ya Yesu, yani the blood of Jesus, vile ambavyo iko expensive, imekomboa maisha yako, but still unadharau roho ya neema. Kuna watu wanasema ya kwamba after all kila mtu ni mtenda dhambi. Kanisa letu linaitwa Amazing Grace. Tumeokolewa kwa neema, lakini maandiko imesema ya kwamba ni vibaya licha ya kwamba tumeokolewa kwa neema, na hiyo neema ya Yesu, roho ambaye ilituokoa, ya kwamba tunakanyaga hiyo damu ya Yesu katika matendo maovu, katika dhambi zetu tena, hata baada ya kujua ukweli. Biblia inasema ya kwamba adhabu yako ni kubwa. Hata afadhali ni kama hukuwa umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye ameokoka, ameujua ukweli, akianza kufanya matendo mengine maovu, adhabu yake inakuwa ni kubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Why? Katika hiyo kitabu tu Romans chapter 10 verse 26. 10:26 inasemaje? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Romans 10:26. When you are there, just read. Wanjiru.
Haifiki.
Hebrews 10:26, sorry. Hebrews 10:26. I said Hebrews 10:26. Sorry for that. Hebrews 10:26 inasemaje? Leslie, what does it say?
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baadaye ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
Maana kama tukifanya dhambi kimakusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile ukweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi hiyo,
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Thank you. Kwa nini maandiko imesema hivyo? Kama damu ya Yesu iliweza kutukomboa, na hiyo damu umeitreat kama nonsense, hata baada ya kujua imekuokoa, you have continued to dwell in sin. Ndio mwandishi wa Waebrania akasema ya kwamba there is no other blood ambayo utategemea kwamba itatolewa tena ndio uokoke kwa hiyo damu, kwa sababu the blood of Jesus is final. So if you are not saved by the blood of Jesus, you have no heaven. Bwana asifiwe sana. Mbinguni ni mbali. Kama hujaokoka kupitia damu ya Yesu, basi mbinguni utaiona kwa viusasa. Halo, wakati watu wanaingia, wewe unaiona kwa viusasa. Hakuna kuenda mbinguni. Kwa maana mwenyewe amesema ya kwamba no one comes to the Father. Kwani Baba ni nani? Ni Mungu. There is no one that shall see heaven without Jesus Christ. Because he says that I am the way, the truth, and the life. If you want to go to God, you want to see the kingdom of heaven, Jesus is the way. If you are seeking the truth, kwa maana ukweli mwingi ulipotosha watu katika Agano la Kale. Na akasema if you are seeking the truth, I am the truth that leads to the Father. And no one comes to the Father except through me. And I am the life. Why does Jesus say that I am the life? Because he shed his blood, that through him we may have that life. Na Yesu anasema ya kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever, kumaanisha hata Mkorino akimpokea, hata Mnubi, hata Muarabu, hata Msomali, hata Wabaniani, whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Sheria hii kitambo ilikuwa ni kama Mungu alikuwa ni Mungu wa Israeli. That is why mimi hukataa kusema kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Wacha kukaa kwa maombi ya sheria. Halo? Yesu mwenyewe alipofundisha watu kuomba hakuquote Israeli. Lakini udini umefundisha watu ya kwamba wanasema Mungu wa Israeli, Baba wa Israeli, Baba wa Yakobo, Isaka, Abrahamu. Who told you it's their father? Bwana asifiwe sana. Kama hata Abrahamu angefanya dhambi, Hata kama anatoka Israeli, hangeona Mungu. Kumaanisha ya kwamba hata hao watu wenye wanasema ya kwamba ni Mungu wa Israeli, kwani sio Mungu wa Kenya? The same same God ambaye aliumba Waisraeli, aliumba sisi, akaumba Waganda, akaumba mpaka wale wa Kongo, hata ile Somalia, wale Al-Shabaab, God created them. So therefore, wao pia wanahesabika kama taifa tu kivyake mbele za Bwana, na watahukumiwa kivyake. So maombi ya kwanza mtu kusimama ya kwamba Baba wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, wacha kutafutanga hiyo version. Sasa hiyo ndio nimesikia kwamba the old version. You must know that sasa wewe uko huru mbele za Bwana, that whosoever believes in the Father, in Jesus Christ, shall not perish. Bwana asifiwe sana. Na hiyo sheria ilikuwa ya zamani ya Wayahudi, the Jews. Number 2, as I finish. Zamani ilikuwa ya kwamba ili uondolewe dhambi lazima kungekuwa na kuhani kama mimi. Mimi ninakuwa kuhani wa kwanza. Mnapoleta hizo dhabihu zenu, mimi ndio nazipokea. Kuhani pamoja na hizo dhabihu zenu za wanyama, anaenda nazo mbele za Mungu. Halafu sasa ndiye anawaombea msamaha mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sheria ya zamani, lazima mlete dhabihu. Kumaanisha ya kwamba hello, Wakatoliki wanajidanganya, and I'm not afraid to say that. Kwa maana ukisema ya kwamba Mama Maria tuombeeni, who is she?
Childish. Ni utoto hiyo.
Maana Biblia yenyewe inasema ya kwamba hakuna mtu mwingine anayetuombea, muombezi, isipokuwa Baba Yesu Kristo anayetuombea kwa Baba. Nani anatuombea kwa Baba? Jesus Christ. So ni upuzi na ni kutojua mtu anaposema ya kwamba tafadhali Mama Maria tuhurumie, Mama Mtakatifu kupitia mwanao Yesu. Yaani ya kwamba Maria tuhurumie, atuombee msamaha kwa Yesu.
Zero kabisa.
Sema upumbavu.
Pumbavu mtupu.
Why? Kwa sababu watu hawa wamepotea. Kitambo hiyo ndio ilikuwa system, Old Testament. Kuhani ndiye angekuombea msamaha mbele za Bwana. Na amesoma kitabu kimoja ya kwamba maana kuna utaji uliofunika uso wa Musa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini utaji ulifunika uso wa Musa? Kwa sababu wakati huo watu wako wamepokea nuru. Musa ndiye alikuwa anaendanga mbele za watu. Waisraeli wanakosa, Musa anaenda kuombea msamaha. Mungu ange deal directly na Waisraeli, wangechomeka wote. Sasa kichapo chote Musa ndiye alikuwa anabeba dhambi za hao watu, mpaka wakafanya Musa mwenyewe hakuingia katika nchi ya ahadi. Do you know sometimes kubeba mchungaji kuwa kama Yesu mdogo inaweza fanya hata mchungaji mwenyewe asifike Kanani. Na ndio maana nilikuwa naambia wote kwamba hata pia mimi ninahitaji huyu Yesu. It is not that I'm preaching Christ, I don't need this Christ. Sio kwamba nimempata. Paulo akasema ya kwamba kwa maana sijafika, hata pia mimi nakimbia mbio. Bwana asifiwe sana. Paulo akasema ya kwamba maana sitaki nikimbie kama ninayepiga upepo, ya kwamba nikishahubiri injili na mimi nihesabike hasara. Can you imagine? Unaongoza watu wanafika na wewe hujafika. Wana wa Israeli walifika, Musa akakufia kwa mlima. How painful is that? And you are the leader. I refuse to die on the mountain. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So therefore, Yesu alipokuja akaona ya kwamba kuna process mrefu ya makuhani kuombea watu msamaha, na bado kuna watu saa hizi wanaombewa msamaha na Yesu
Maria.
na Maria.
Luano luno.
Wengine wanaombea msamaha na kadhi. Wengine hata waendi kuomba msamaha, wanaenda kupiga magoti kwa mtu, wanasema mimi nilifanya dhambi, tafadhali nisamee. Sasa huyo mtu anaamuka pale, anaenda kuchukua ubani, anachukua maji na mishumaa, anafanya fanya vitu eti anakutakasa. Sema shetani ashindwe. Ignorance will kill people. Bwana asifiwe sana. Hello.
Halo?
Tutasoma hapa maandiko sasa tunamalizia. Ninajua ulikuwa mahali, sisemi wewe na wengine. Tuko mahali hapa, kuna watu wametoka mahali tofauti tofauti. Mumeombewa misamaha na watu. Mama Maria, nihurumie mimi mimi. My friend, utangojea huruma ya mwanadamu inakudanganya. Anaweza akakuona kwa jicho la huruma, lakini yeye hajaondoa dhambi yako, kwa maana kuna yule anayeondoa dhambi. She is only covering. Let us read the book of Hebrews 9:12 and 14. Tunamaliza tafadhali. Hebrews 9:12 to 14. Hebrews 9:12 to 14. Na mwingine afungue Genesis 9 and 4. And that will mark the end of our service. Tutaendelea na somo hilo next week. Lakini nataka tusome kama uko pale Hebrews 9:12 to 14. Maandiko inasemaje?
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliyeingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Aha.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa.
Thank you. Kwamba walinyunyiza damu. Ni watu wangapi wamenyunyiziwa hivi vitu? Naeka nini? Kunyunyizia. Ati unaokoka kwa kunyunyiziwa nini? Maji. Ninyunyizie maji, uninyunyizie baraka, nyunyizie. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba damu ya ng'ombe na mafahali na mbuzi haingeweza kuondoa dhambi, ilifunika tu. Lakini damu ya Yesu iliondoa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sheria pale ilikuwa kwamba lazima utoke na mbuzi na kondoo. Na hiyo sheria Yesu akaiondoa kwa kuleta neema. Inaitwa the grace. So we are saved and born again by the grace of God. Lastly, Genesis 9:4. Is it 9:4? As we read that book, let it mark the end. Yes, Genesis chapter 9 verse 4. Inasemaje?
Basi nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
Aha.
Hakika damu yenyu ya uhai wenu nitaitaka,
Thank you.
na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka,
Thank you.
na kwa mkono wa kila mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyu itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi.
Wacha hapo, wachia hapo. Ni mimi nimeandika hayo maneno? Ni wapi tumesoma? Kwa maandiko. Na haya ni maneno ya nani mwenyewe? Ya Mungu.
Kwamba mwenyewe ndio atataka damu ya mtu, wala asituke yeyote atakayemwaga damu ya mtu, kwa sababu damu ya mtu ama damu ya kiumbe ni uhai, na yule mwenye uhai mwenyewe ni Mungu. So therefore, watu ambao wanamwaga damu in any way ama kufacilitate, hasira ya Bwana iko juu yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimekuwa nikijiuliza swali moja na niliwahi sema hapa, kwa nini nchi hii watu walijaribu mbinu zote tupate uhuru, lakini uhuru haungepatikana katika mazungumzo. Lakini kuna kitu kilifanyika ndio kikaguza moyo wa beberu. Baada ya damu kumwagika, halo, baada ya damu kumwagika, wabeberu waliguswa. Bwana asifiwe sana. Karibu sana Vanessa. Baada ya damu kumwagika, that was when the colonialists felt that hao watu wako serious. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza piga mwili wa mtu, na ndio unaona polisi saa zingine wanaweza tumia tear gas kufukuza watu. Watu hawasikii tear gas. Siku hizi wamegundua wanakuja na maji ya kufunika macho. Huyo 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 huyo, ngoa reli ngoa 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 reli ngoa ngoa, washa washa washa. Umeona watu wana sauti na wanajua kuchocha wengine. Twende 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 twende. Sasa polisi wanarusha tear gas, wao wananawa. Watu hawaendi. Unajua ilikuwa last year niliona vituko. Watu Kawangware, wale hamkukuwa hapa. Kawangware ilikuwa ni heartbeat ya maandamano. Waliandamana karibu mwezi mzima. Hata Raila amesalimiana na Uhuru, mambo imeisha, lakini wao bado wanataka morale morale, twende twende. Maandamano. Spirit ya maandamano inaweza kuendelea kama maisha haijatolewa. Wakati mtu anasukumwa risasi moja, anakula kopa ya kifua akianguka chini. Sasa ndio kila mtu anajua kwamba hapa sasa polisi kumbe hawachezi. Wakati mtu damu mtu mnaona mnasema, wai, nimefyatuliwa mguu. Unaona nyama kama inaanguka hapa chini. Paja la mtu limefunguka kama nyama ya bucha. Hapo ndio mtu anakimbia mbio. Na wacha nikwambie, kuna watu wengine maisha yao yasipoguswa hawachanangi na dhambi. Kuna mtu aking'ang'ana na maisha ya dhambi mpaka apate kitu. Unajua kuna watu hawezi achana na usherati hata useme namna gani, lakini mpaka apate syphilis ama apate gonorrhea, na saa zingine mpaka apate HIV. Sasa ndio mtu anajua hapa sasa kumbe hii mambo nilikuwa serious.
Hiyo anaenda kwa magoti.
Ndiye anaenda kwa magoti. Hey, thank you baba. Nilimwambia siku ingine mfano wa daktari ambaye alikuwa anaambiwa karibu kwa kanisa yetu. Kuja tu daktari uabudu na sisi. Daktari anasema, I don't think if I have time. Hakuwa na time. All the days of his life, daktari had no time for God. Siku moja akawa mgonjwa and he went to the hospital. Alipofika huko akaambiwa, you know what daktari, you need to begin your chemotherapy because your status of cancer is level 3. Oi, mwadhani. Level 3. Wewe sasa unaishi on what we call a borrowed life. Hapo wanaweza kucalculate ni siku ngapi utaishi. Sasa siku ile daktari amekutana ana kwa ana na status ambaye inagusa maisha yake. Hapo ndiye anasema, oi, and where is this pastor? Tafadhali. Kuna watu wanaitanga tu mapasta, hawajawahi kuja kanisa. Wataita pastor tu akuje kuwaombea maombi ndiye akufe. Mimi I refuse to be a pastor of people who are about to die. Mtu amekataa Yesu siku zote za maisha yake. Lakini wakati.
Amefikia wakati wa kukufa, anasema niitieni Mungu haraka haraka, niitieni pastor kuja niombee niokoke saa hii. Unajua hata hiyo wokovu ya kuokoka kwa sababu you are going to die sio nia mzuri. Na Mungu ata judge kila nia. Okoka ukiwa uko you are free will, unapatia Mungu kitu ambacho you are giving him your best of your heart. Not on a condition that as long as bora ukufe kama uko ndani ya Yesu. Hata Yesu anajua wewe nia yako ilikuwa tu ni kuokoka, ndio sasa uepuke moto, bado utahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Shall we take the blood of Jesus for granted? Hello? Shall we take the blood of Jesus for granted again?
No.
No.
This double N double N Capital O capital N O.
Praise the Lord. N-O. Bwana asifiwe sana. This afternoon nahisi kuombea watu, nahisi kunena na mtu, kwa wale ambao in one way or another unaweza kuwa labda umekuwa haujapokea Yesu. You may have never met Jesus. You may have done things ambazo zime offend the spirit of grace. Ama umekuwa ume backslide. Ulirudi nyuma, lakini unajikaza tu ndani. But in your heart you know that you are backslidden. This afternoon we want to pray. Shall we stand on our feet? Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Oh yes, Lord. Oh. Hey. Hey. Ah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah. Oh.